Mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nakaribisha popote ulipo kwa kipande kifupi, hakitakuwa kirefu, lakini kabla ya hapo, hebu tupate ombi. Utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Napotoa kipande kifupi kuhusu hadithi inayosema Muhammad akisema riziki yake iko chini ya mkuki, basi naomba nifundishe na mtazamaji, msikilizaji, umpe akili isiyo kasumba. Mwanzo hadi mwisho ni katika Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Na mtoto wa Mungu popote ulipo, mie wako Ismaili Said. Hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Ikiwa huja subscribe, nafikiri ni kazi nyepesi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hoja share, hoja like, ni vitu vyepesi sana. Naomba ni nukuu hadithi kutoka katika kitabu cha Imamu Ahmad. Imamu Ahmad juzuu ya pili hadithi nambari 50. Lakini nitatumia tafsiri ya Imamu Ibn Kathir. Imamu Ibn Kathir, hadithi ambayo nataka kuinukuu, kabla sijanukuu, kichwa cha somo kinasema haya ndo mafundisho ya Uislamu. Hayo ndo mafundisho ya Uislamu, si mafundisho yetu. Naomba uisikize hadithi hii, kisha tumia akili isiyokuwa na kasumba. Fikiria mafundisho ya sampuli hii na yamo, hata kama yanaweza yakafichwa fichwa, yamo. Unatarajia yanakifundishwa watu kwa msisitizo, yataleta natija gani? Naomba tu, sio fitina, ni vitabu vya kwao. Ibn Kathir alipokuwa na inukuu ile aya, samahani kidogo, ile aya ya okay. Ibn Kathir alipokuwa na inukuu aya ya Qur'ani Suratul Baqara, samahani kidogo tu kidogo ya alipokuwa akinukuu Qur'ani Suratul Baqara, ile sura ya pili, aya yake ya 104, ile ambaye inasema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Enyi mlioamini, wakikusudiwa Waislamu kwa tafsiri hiyo, musiseme ra'ina, lakini semeni undhurna wasma'u walilikafirina adhabun alim. Sasa Ibn Kathiri alipokuwa katika tafsiri yake akielezea kwa namna hadithi mbalimbali, akanukuu miongoni mwa hadithi zenye kufafanua hiyo aya, hadithi ambayo nimeitaja kutoka, ameitaja mwenyewe katika tafsiri yake ya hiyo, ametupatia kwamba ni kitabu cha Imamu Ahmad juzu ya pili hadithi namba 50. Anasema Muhammad anasema hivi kutoka kwa ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Popote utakaposikia anatajwa Muislamu kisha unasikia radhiyallahu anhu, radhiyallahu anha, radhiyallahu anhuma, jua hao ni maswahaba. Huyo ni Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar. Qala, anasema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, bu'ithtu baina yadayi saa. Naomba sikiza vizuri, bu'ithtu baina yadayi saa bisayf hatta yu'bada Allahu wahdahu la sharika lah wa ju'ila rizqi tahta dhilli ramhi wa ju'ilat dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na hakika unasubiri tafsiri yake. Tafsiri yake nasema bu'thitu, nilitumwa mkononi nikiwa na upanga kabla ya kiyama. Bu'thitu baina yadayi saa bisaif. Muhammad anasema alitumwa mkononi mwake akiwa na upanga kabla ya siku ya kiyama. Yaani Muhammad alipotumwa siku ya Jumatatu akiwa na miaka 40 katika riwaya zingine ambazo zimetiwa nguvu, alitumwa akiwa na upanga. Kabla ya kiyama ana upanga. Maana yake nini? Hatta yu'bada Allahu wahdahu la sharika lahu, mpaka ule upanga haukuja kwa jina lingine, kwa jambo lingine, mpaka watu wamwabudu Allah peke yake wasimshirikishe. Maanake ametuma Muhammad na upanga mpaka watu wamwabudu Allah wasimshirikishe. Maanake kwamba lazima. Ndio nakumbuka hadithi nyingine nasemaje? Umiritu, nimeamrishwa an uqatila nas, kuwaua, kuwapiga watu. Sasa hii hadithi nasema nimetumwa mimi, Muhammad alitumwa akiwa na upanga mkononi kabla ya siku ya kiyama mpaka watu wamwabudu Allah. Haya, kipengele kinachofuata, wajuila rizqi tahta dhilli rumhi. Hapo ndio kidogo nataka paelewa. Na nimejaliwa na nikajaliwa, Muhammad anasema akajaliwa riziki yake iko chini ya mkuki, iko chini ya kivuli cha mkuki. Riziki ya Muhammad iko chini ya kivuli cha mkuki, ama iko chini, yes, tahta dhilli ramhi, chini ya kivuli cha mkuki. Maanake riziki ya Muhammad kwa hadithi hii inapatikana chini ya kivuli cha mkuki. Upanga, mkuki, riziki yake inapatikana chini ya mkuki. Anasema wajuilati dhilla wasagharu ala man khalafa amri. Hapa tena kuna kipengele, wale waliopinga maamrisho yangu walidhalilishwa na yoyote atakayewaiga. Yani samahani, wajuila iko wapi? Wajuilat dhillatu wasagharu ala man khalafa amri, na kisha nikajaliwa wote ambao walikata amri zangu, lazima aliwafanya kuwa madhalilifu, wadhalilifu na wanyonge. Yoyote aliyekataa ule upanga na ule mkuki ukawafanya kuwa wanyonge. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, na yoyote anayejifananisha na kiundi ama atakayejifananisha nao wale waliokataa kumfuata Muhammad, kukata amri zake za kufata Allah dini yake, aliwafanya kuwa watu duni, watu wanyonge kwa sababu ya kutumia upanga na kwa kutumia mkuki. Na anasema man tashabbaha wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, na yoyote atakayejifananisha na watu atakuwa na wao, atakuwa miongoni mwao. Nini maanake? Ikiwa wewe utakataa kama walivyokataa wengine wakafanya kuwa wadhalilifu wanyonge kwa sababu ya upanga, hakika wewe pia utakuwa miongoni mwa hao watu, kwa sababu alitumwa na vitu vingapi? Upanga, na kisha riziki yake iko kwenye mkuki. Si maneno yangu, ni hadithi ameitumia Ibn Kathiri katika tafsiri anapofafanua ile aya ya 104 ya Suratul Baqara. Sasa bila kuweka chumvi, wale waliopinga maamrisho yangu, hiki kipengele nakirudia, walidhalilishwa, na yeyote anayewaiga watu atakuwa miongoni mwao. Lakini tunaambiwa Uislamu ni dini ya amani. Tafsiri inakuja salamun, maana yake amani, peace. Hadithi hii ni yao. Muhammad mwenyewe anasema katumwa Mkononi mwake akiwa na upanga kabla ya siku ya Kiyama. Na Allah amejalia riziki yake iko chini ya kivuli cha mkuki. Na yoyote aliyekataa kufata, anayekataa kufata atakuwa dhalili. Hapa dhilla ama dhillatu wasagharu. No. Walidhalilishwa na yote anayewaiga watu. Oh. Sasa nafikiri hadithi imeeleweka, na Wakristo mna akili na Waislamu pia, nyinyi si wanyama. Mungu amewaumba. Haijalishi dini yenu tofauti, lakini mliumbwa na Mungu. Hebu mafundisho kama hayo leo yakifundishwa pahali na yanafundishwa, haijalishi siku hizi mnaanza kuhepa vitabu vyenu kwamba Muhammad alitumwa na upanga mkononi na riziki yake iko chini ya kivuli cha mkuki. Munatarajia Wakristo tuwafahamu kwamba dini hii ni dini ya amani kwa sababu ya kutumia takia? Je, munadhani watu bado wako katika zile njozi za ujinga kwamba hawasome tena vitabu vyenu? Watu wanasoma vitabu vyenu. Ndo kwa sababu munakuwa tayari kutoa matusi ya kudhalilisha mtu, ya kutukana mtu, ya kumfanya kuwa ni kwa sababu mnajua chochote atakachosoma kitaleta shida katika dini yenu. Kuna moja nafikiri ndio mgeni katika channel hii, na ananipendeza sana, Muislamu ananipendeza. Kila akikomenti anasema anazidi kumpenda Muhammad sana. Na nani alikwambia usimpende? Unajua wewe hujui, sisi tunajua lugha ya watu kuumia. Najua tunaelewa. Hata yani sisi tuna akili nyingine ambayo si kwamba lazima tujigambe nini, lakini tunaelewa kwamba hii message ni ya kuumia. Wala hatutoe mikanda kuumiza watu, wala hatutoe mikanda kukejeli watu, ni hadithi zenu. Sasa wewe ipime hadithi hii kwa uangalifu sana, kisha uipime na vituko vinavyoendelea na vitu vimeendelea na jihadi iliyopiganwa na mali za watu wa Kristo na wasiokuwa Kristo kuchukuliwa. Pima historia nzima ya Uislamu. Yes, Muhammad anasema riziki yake iko chini ya kivuli cha mkuki. Si maneno yangu, sasa ni kuyatafakari. Wewe ambaye kwamba unasema dini ni dini tu. Nimeusikia baadhi ya wachungaji na akili zao wamekwenda shuleni, dini dini tu, Waislamu wa dini ni wanapiga mifano mingi. Basi pia hii ni dini. Ukikubali dini na dini, basi na ukakubali Uislamu ndio dini pia nzuri, na wewe kubali kwamba riziki ya mtu inakuwa chini ya mkuki, maanake lazima atumie mkuki ndipo apate riziki. Lakini usipokubali hivyo, hebu fikiria sana kabla hujaparamia kuuzungumzia Uislamu, upate knowledge angaa kiasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa muda huo umenijalia katoa hadithi na kuomba unisamehe, uniongoze, nisitoe kwa sababu ya kusifiwa ama kwa sababu ya kuonekana ama kwa sababu ya kuingilia dini ya mtu, lakini tusome yale ambayo yameandikwa. Naomba watoe waliomo kwenye giza waingize katika nuru ya Yesu Kristo aliye hai. Naomba utupe nguvu, umoja, mtazamaji mikononi mwako katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tukutane wakati mwingine Mungu akitujalia. Asante.